Naitwa Mwalimu Winston Anania Mbilinyi, ni mwenyekiti wa Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania CHAKUHAWATA. Hiki chama kimesajiliwa mnamo mwaka 2015 na makao yake makuu yapo kule Kigoma, na lengo kubwa la chama hiki ni kuwatetea watumishi hasa kwenye kada husika ambayo ni walimu. Wengi wamefurahi kwa sababu kimefanikiwa kuwatetea katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano, swala la kwanza kabisa ambalo mwalimu amekuwa akifurahia nalo ni swala la mapunguzo la makato, kwa sababu sisi chama chetu kinakata shilingi 5,000, lakini ile nyingine inayobaki inamrudia mwalimu husika katika mfuko wake. Lakini pia CHAKUHAWATA ni chama halali ambacho kama nilivyosema awali kimesajiliwa tangu mwaka 2015 na si chama cha kiharakati kama wengine wanavyodai kwamba ni chama cha kiharakati. Kwa hiyo ni chama halali na kwa sasa kina wanachama nchi nzima, hususan katika wilaya yetu ya Rungwe tuna wanachama zaidi ya 800. Chama chetu kimefanikiwa kutoa wanafanyakazi bora kutoka katika chama chetu. Hili ni fanikio moja kubwa, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunaaminishwa kwamba chama fulani tu ndio kinaweza kikatoa wafanyakazi bora. Chama chetu kimekuwa na mshikamano na umoja kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wanachama wetu asilimia kubwa kama sio 100% ni wazalendo na chama chao. Kwa hiyo wanafanya vitu kizalendo. Kwa habari ya kikokotoo, kwa kweli kinatuumiza na kinawaumiza wale ambao wamestaafu na wale wanaoelekea kustaafu na third class ambao wanakwenda kustaafu. Lakini katika hili mimi na imani mama yetu, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni msikivu na atalifanyia kazi.
Kwa majina naitwa Mr. Mwalimu Baraka M Mwakilima. Mimi ndiyo katibu wa Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania CHAKUHAWATA katika wilaya yetu hii ya Rungwe, kwamba leo ni siku yetu sisi kama wafanyakazi, ambapo leo tuko Rungwe kimkoa kwa kusherekea sherehe hii yetu ya sisi wafanyakazi na wafanyakazi wenzetu huko Tanzania nzima, ambapo sikukuu yetu kitaifa inafanyika pale Arusha, lakini sisi kimkoa tunafanyia hapa Rungwe mkoani Mbeya. Basi kwa siku yetu ya hii ya leo tunaposherekea sikukuu ya wafanyakazi kimkoa hapa Rungwe, tuna mambo ya kujivunia kupitia uongozi wetu, hasa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amefanya kazi kubwa kuhakikisha wafanyakazi wa ndani ya taifa la Tanzania tunafanya kazi kwa mazingira mazuri na rafiki sana. Ukiangalia nyuma yangu unaweza ukaona haya ni majengo yaliyoboreshwa chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan, ili wafanyakazi sisi walimu tunapowafundisha watoto wetu basi wafundishwe katika mazingira mazuri. Lakini sio hivi tu, kuna nyumba za walimu zinaboreshwa ndani ya Rungwe. Tumeona nyumba za walimu pale Mpuguso, lakini tumeona shule mpya Msasani, tumeona Kibisi, tumeona shule nyingine ambayo ni mpya kabisa pale Lupepo, imependeza sana. Yote hii ni juhudi kubwa anazozifanya Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha wafanyakazi sisi tunafanya kazi katika mazingira mazuri. Kwa kweli tunajivunia sana rais wetu Samia.
Majina anaitwa Jenny Moses Mihale, ni mwalimu wa shule ya sekondari Kayuki.
Mshikamano, asanteni kwa kunisikiliza.
Nina furaha sana siku ya leo kama mwanachama wa CHAKUHAWATA kwenye sherehe hii ya kazi yangu.
Asante sana, makofi mengi sana kwa mgeni rasmi.
Nimefurahi sana kwani chama changu kimenipa nafasi, lakini pia nimejiona nina amani kwa sababu nimepata kile kitu ambacho nilikuwa nikikitamani kwa muda mrefu.
Asante, asante studio Solidarity, mshikamano.
Niwashauri tu wale walimu ambao wanatamani kujiunga na chama hiki, niwakaribishe sana.
Asante. Niombe sasa mratibu aliyeandalia kwa ajili ya zoezi la kuwatunuku vyeti na zawadi wafanyakazi bora, utaratibu ambao umeandaliwa.
Ni chama kizuri, kinaangalia maslahi ya mwalimu, hakiangalii maslahi ya kiongozi wa chama. Kwa hiyo karibuni sana mjiunge na chama hiki kizuri, mtakifurahia.
Karibu yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya utaratibu.
Mwalimu Ivan Bukuku ni mwalimu wa Rungwe Sekondari, na siku ya leo ya Mei Mosi nimeipokea vizuri sana kwa sababu ni siku pekee ambayo nimeshiriki personally kusherehekea sikukuu hii. Nina furaha ya ajabu sana. Kwa nini nina furaha? Kwa sababu nimefanikiwa kujiondoa kwenye chama cha walimu Tanzania ambacho chama hiki sikuomba. Badala yake nilikuta tu mimi niko huko na ninaendelea Kutumika. Lakini baada ya kuona kwamba kuna fursa ya kujiunga na chama hiki cha Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania, niliamua kujiunga. Nikajitoa na nikatolewa, na makato yake ni nafuu na ni constant. Mimi hapa nilipo nachangia shilingi 5,000, nimeokoa shilingi 20,000. Kuanzia juzi nilipoona kwamba ninaitwa kupokea t-shirt, mimi ambaye ninachangia kidogo hivi, nimepokea t-shirt hii unaiona hii. T-shirt hii hapa nimepewa na chama. Kwa hiyo nikajisikia vizuri sana, nikaona kuna umuhimu wa kuhudhuria.
Naitwa Robert Matthew Singau, ni mwanachama wa Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania na ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa nikiwakilisha wilaya ya Rungwe. Leo ninasherekea sikukuu ya wafanyakazi nikiwa na furaha tele na amani moyoni. Na kwa nini nasherekea nikiwa na amani na furaha moyoni? Kwa nini tunasema CHAKUHAWATA? Ni chama kilichojipambanua kwanza katika misingi ya malezi ya viongozi wake na wanachama wake, maadili. Hapa katika chama hiki ndio chuo, lakini nidhamu katika chama hiki imetamalaki. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tangu kuasisiwa kwa chama hiki 2015 wamekuwa wakiendesha mambo yao kwa utaratibu sana. Huwezi kukuta watu wanahamasisha mgomo, huwezi kukuta watu wanafanya kazi zao kiharakati. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio ambayo yananifanya mimi nasherehekea Mei Mosi hii ya 2024 nikiwa na amani na furaha tele moyoni mwangu.